Inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم ما نحل والد ولده أفضل أو أحسن من خلق حسن. وقال القائل إذا كان رب البيت على الطلب ضاربة فلا تلومن الصبيان على الرقص. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya mahala hapa kwa ajili ya kumsifu na kumsherehekea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mahala kama hapa muda huu hata malaikatur rahman wanafurahi kwa yale yote ambayo tunayafanya katika muda kama huu. Ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhimur rahma wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullahu fi man indahum. Hadithi ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana, ila sakina inashuka kwa wao. Na sisi tunayakini kwamba hapa sakina imeshuka, na tunayakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja mbele za malaika wake kwamba angalieni waja wangu wamekaa pale, hakuna kilichowaeka ila ni kutafuta radhi zangu, basi na mimi nimewaridhia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kaidi lazim kwamba italazimu mpaka iwe misikitini. Hata tukukusanyika katika muembe, basi pale fi baitin min buyutillah ile tadhkira yapatikana. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya mahala hapa kwa ajili ya kumtangaza na kumsifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maudhui ambayo nimeelekezwa kuyazungumza muda huu ni tazkirul abai bi ahmiyati tarbiyati al-abnai, kuwakumbusha wazazi, kuwakumbusha kina baba umuhimu wa malezi ya watoto. Kama tulivyokuwa tunaswali, kwa kuwa swala ni ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Kama tunavyotoa zaka, kwa kuwa zaka ni ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Na kama tunavyofunga, kwa kuwa funga ni ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Basi vile vile pia kuwasimamia watoto kimalezi yaliyokuwa mazuri kwa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile pia ni ibada. Fa innal murab an-najiha Fa innal murabbi annajiha, mlezi aliyefaulu, sawa sawa mlezi yule amekuwa ni mama ama amekuwa ni baba ama awe ni mwalimu, lazima an yakuna qudwatan salihatan fi nafsihi. Mlezi ambaye atafaulu ni lazima yeye mwenyewe, mlezi yule akiwa ni baba, akiwa ni mama, akiwa ni mwalimu, lazima yeye mwenyewe kwanza awe ni qudwatan salihatan fi nafsihi, yeye mwenyewe awe ni kigizo chema kwa nafsi yake. Fakaifa yarju an yutaa wa yakuna litawjihihi atharun, mwalimu huyu, mlezi huyu, baba huyu au mama huyu, vipi watarajia wewe mtoto wako akutii? Vipi watarajia wewe mtoto wako awe mzuri na mwenyewe huja kuwa ni qudwatun hasana, huja kuwa ni kigezo kizuri? Kwa hiyo ili na wewe mtoto aweze kukutii, aweze kukufahamu, kuwa na tabia nzuri, wewe mzazi, wewe baba, wewe mama, wewe mwalimu, lazima uwe ni qudwatun hasana, uwe ni kigezo kizuri. Leo tunawalaumu watoto wetu, tabia zao zimekuwa chafu, tabia zao zimekuwa mbaya, mujitama umeharibika, watoto wamekuwa ni vibaka. Lakini sisi wazazi ndiyo sababu. Sisi wazazi ndio sababu. Ndio yule alosema kwamba idha kana rabbul baiti ala tabli dharibatan, ikiwa mwenye nyumba, ikiwa mzazi, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni mama, yeye ndo mpigaji ngoma, fala talumanna sibyana ala raqsi, usiwalaumu watoto wakiwa wanacheza. Wewe wapiga ngoma, watoto wacheza, wawaambia hawana adabu, mbona mwacheza mbele yangu, mwacheza uchi? Uliipiga nini hiyo ngoma? Maana kwamba mzazi sisi ndiyo sababu ya kuharibu watoto wetu. Leo mzazi atatoka nje na kikaptula tu. Afaali zako, vitendo vyako vina taathuri kubwa sana kwa mtoto wako. Mtoto wako nao washika kwamba leo baba ametoka Rabukta na mimi kesho nitatoka Rabukta. Baba atoka sehemu ya kuangalia TV, tumbo iko wazi kabisa, naye mtoto agiza. Tena mtoto atazidisha. Yale ni malezi ambayo wewe mzazi wamfundisha, malezi ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ili watoto wetu wawe wazuri na ili tabia zao ziwe ni tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa kwanza ni sisi wazazi.
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.